Exclusive.
Bana mtazamaji wa Global TV popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote, bado tunaendelea kukuendelea na ku countdown zile story na exclusive interview kuhusiana na Mahaba Full Charge, lakini sasa hivi ni time ambayo tumempata mshikaji anaitwa Tomy Flavour, si ndio hivyo?
Yes.
Au nimekosea mzee?
Hujakosea.
Okay. Mtu akimzungumzia labda Tomy Flavour anaweza akagundua nini labda?
Msanii wa Bongo Flava mzuri.
Okay. Na akijaribu kutafuta pia nyimbo ambayo umeifanya ni nyimbo gani au kitu gani ambacho umekifanya kwenye industry music?
Uandishi wa nyimbo mbalimbali ambazo zimefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania, pamoja na kazi zangu mwenyewe ambazo nimeshirikishwa na nimeshirikisha za kimataifa.
Okay. Na mbali na uandishi pia na uimbaji, kuna issue nyingine ambayo labda unadeal nayo
Hapana. Mi sana sana investment yangu nimeweka kwenye mziki.
na kuhusiana kuwa producer?
Yeah, kwa producer pia sometimes na produce, sometimes najaribu kushirikiana na watu tofauti kama producer ama sound engineer ili kupata vitu tofauti tofauti na vitu vizuri. Siwezi kila kitu kufanya mimi, ndio maana hata kuwa producer si sana sipendelea, kwa sababu najua ni career ya mtu mwingine. So ikitokea nimepata feelings nitafanya. Yeah.
Okay, umetuzungumza ni mwanamuziki lakini pia ni mwandishi. Na tunapata story kwamba kuna moja ya nyimbo ambazo umeziandika za mastaa lakini haujaweza kuziweka wazi, lakini pia hata mastaa hawajaweza kuziweka wazi na zimefanya kuwatambulisha wao, lakini pia kupata pesa na kuingiza income kubwa sana katika maisha yao. Je, unaweza ukatueleza kwa exclusive interview hii kupitia Global TV kwa wale ambao wanatazama na ambao wanafuatilia kwamba ni nyimbo gani ambazo umeshawaandikia wasanii wakubwa?
Nimefanya nyimbo ya Nandy One Day, nimeandika nyimbo ya Maua Sama Katukatu, na Main Chick, pia vile vile kwenye albamu ya Vanessa, nyimbo ya yeye na Mohombi pamoja na nyimbo yake ya Mwanamke Imara, kuna Yanje ya Ommy Dimpoz, kuna Avril chini ya LS. So kazi zipo nyingi sana nimefanya.
Moja ya ngoma ambayo imekuja imefanya vizuri sana kumrudisha msanii japo alikuwa kwenye matatizo, ambapo tumzungumzia Ommy Dimpoz, tunasikia ni wewe ambaye ndio mwandishi wa ile ngoma. Kuna ukweli wote hapo?
Yeah.
Ilikuwaje labda mpaka baada ya matatizo ndio mkaja mkaandika ile ngoma, na alikufuata vipi?
Unamaanisha nyimbo hii au ya Yanje?
Hii hapa ya sasa hivi.
Hii hapana. Hii sasa hivi hapana.
Na ya Yanje ilikuwa vipi?
Yanje ilikuwa it's just tunajua si wasanii tunakutana, tunapiga story, so kuna siku akawa amenichezea kazi, unajua? Yeah, kazi yake ya Yanje ilikuwa ni beat, amepita melody. Akaniambia umefikiria nini? Nikamwambia bado sijafikiria kitu, lakini I think ni kitu kizuri. Kwa hiyo baadaye akaniambia basi kama vipi twenzetu studio. Tukaenda studio, nikapata vibe kubwa, nikafanya kitu kikubwa, ikawa tu kama melody, akaipenda akasema tufanye hiyo basi.
Na malipo yalikuwa vipi?
Malipo ni issue ya management kwa management, so nisingependa kuiongelea.
Sasa umefanya nyimbo nyingi za kina Maua Sama, Vanessa, lakini pia kuna Ommy Dimpoz. Mpaka sasa hivi haujaweza kuwa na muonekano mkubwa wa Tanzania, ni kukubwa watu kujua kwamba unafanya vitu kama hivyo. Shida ni nini? Kwa sababu ukiangalia waandishi wenzio na ambao pia ni waimbaji, ukienda kuangalia kama Foby, Marioo na kama watu wakina Wise wanaandika na pia wanaimba, lakini wenyewe wamefahamika. Shida kwako ni ipi labda?
Nafikiri ni kwa kutokana na system ambayo mara kwanza tulikuwa tumeiweka, kwa sababu mara kwanza fursa zilikuwa nyingi, hatuwezi kukataa fursa, lakini kuna upande ambao wa kazi za kwetu za Tanzania za ndani nilikuwa sijapata kuanza kuziachia. Zipo kazi za aina hiyo, kwa sababu ukiangalia kama One Day imefanya vizuri, utakuja kuona kwamba ni nyimbo ambayo inawahusu wa Tanzania. So zipo kazi za hivyo nyingi zipo, lakini strategy ile ya kutoa kazi mara kwa mara ilikuwa sijaiweka.
Maana yake kwamba kwa nini wale watu labda, kwa nini wasanii kama wasanii hawasingeweza kukupa credit kwenye zile nyimbo ambazo umeandika, kutaja hata kwenye exclusive?
Wameshafanya, Ommy amefanya, Maua alikuwa anafanya, lakini kila mtu amefanya kwa njia yake, ila wote wamefanya.
Okay. Labda pia umefanya vipi labda kufanya kazi na Khaligraph? Ni msanii mkubwa ambaye anatokea nchini Kenya, ilikuwaje labda?
Ni connection kutokana na J Blessing. So yeye ndo aliweza kunisaidia kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa muda mrefu, akaweza kunisaidia kumfikia kwa haraka zaidi. Yeah, lakini vile vile ni kwa sababu kazi yenyewe ilikuwa nzuri pia, Khaligraph alivutiwa akajaribu kuweka kitu na kitu kimetoka kikubwa.
Okay, labda cha mwisho ambazo unaweza kushare na watazamaji wa Global TV sasa hivi, labda ndio kwa mara ya kwanza kutazama wewe au kwa hapa exclusive yoyote ambao wewe upo nayo. Karibu sana.
Mimi naweza kusema kwamba na washukuru sana kwa mapokezi mazuri ya Ready na bado naendelea kufanya vizuri. Waende tu YouTube pale, wakaicheki nyimbo inaitwa Ready, nimefanya Tomy Flavour, nimemshirikisha Khaligraph. So mnaombeni support yenu na kijana wenu wa Tanzania na sitowaangusha.
Asante sana.
Nashukuru.